Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu hatari ya mitandao za kijamii kwa Waislamu. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat At-Takathur aya ya 8, ba'da audhu billahi minash shaitani rajim, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha bila shaka mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Dada zangu katika imani, yatupasa kwanza kabisa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo zifuatazo, kwa neema zifuatazo. Kwanza kabisa neema ya kutujalia kutuleta katika umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa ndio umma bora na umma wa mwisho. Pili, tumshukuru pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutufikisha huu umri tulionao sasa hivi, tukikumbuka wenzetu wangapi wameshaondoka na kutangulia mbele ya haki na kuacha kila kitu nyuma, wakiwemo watoto, wajukuu, wazee, mali, ikiwemo mitandao za kijamii na wapenzi wao waliokuwa nao katika mitandao hizo za kijamii. Tatu, kadhalika yatupasa kushukuru neema ya waume na wake wema na vizazi vyema, na kadhalika yatupasa kushukuru neema ya usingizi mnono na ambao kwamba anatujalia Allah subhanahu wa ta'ala na kuturudishia roho zetu tena. Yani tunavuta pumzi bila taabu, viungo vyetu vyote vya mwili yani vinafanya kazi yani sawa. Dada zangu katika imani, ama kwa hakika wasiomshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo, yani katika neema alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanakosa faida kubwa sana. Dada zangu katika imani, hakika dada zangu katika imani, imekuwa yani usambazaji wa machafu katika jamii ni jambo la wazi kabisa. Kwa huzuni kubwa kabisa, wengi katika wanawake na wanaume wamekuwa wakitumiana jumbe na picha za video mbaya za kifedheha. Ndiposa akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 204 hadi 206, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan-nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Na katika watu yani yupo yule ambaye maneno yake katika maisha ya kidunia huku yani furahisha, naye humshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yaliyomo moyoni mwake, na hali yeye ndiye mkubwa wa uhasimu. Na anapotawala hufanya juhudi katika nchi kwa ufisadi humo na kutekeleza yani na kuteketeza yani mimea na viumbe, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi ufisadi. Na akiambiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala hupandwa na hasira na kutenda madhambi, basi huyo inamtosha Jahannam, paovu mno hapo kwa mapumziko. Dada zangu katika imani, haswa ewe unayesambaza machafu mitandaoni, kadhalika kumbuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nur aya ya 19, baada audhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, hakika wale wanaopenda uenema, yani uchafu kwa walioamini, watapata adhabu kali katika dunia na akhera, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua na nyinyi hamjui. Ewe unaisambaza machafu mitandaoni. Kadhalika kumbuka tena kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat At-Takathur aya ya 8, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha bila shaka mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa onyo kali sana juu ya tabia ya kusambaza mambo machafu kwa kila njia zinazotumika. Akaeleza kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala juu ya adhabu kali itakayowapata watu hao kwa tabia hiyo, tena adhabu hiyo yani itaanza hapa duniani na kadhalika kesho akhira. Dada zangu katika imani, tazama uzito na ubaya wa jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa adhabu duniani, yani adhabu kali duniani kabla ya akhira. Na vema kwetu sote dada zangu katika imani kuziacha tabia hizo kisha kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Ewe mwenye kutumia ewe mwenye kutuma mambo machafu na video chafu na fedheha mitandaoni, je, wajua kuwa utakutana na Mola wako na utaulizwa kuhusu jambo hilo? Je, wajua kwamba hakika wewe unakuwa umepanda mbegu mbaya yenye kukua, kuendelea na kuenea kwa vizazi na vizazi? Utabeba dhambi zake na dhambi za atakayesambaza, yani utabeba dhambi zako na dhambi za atakayesambaza mambo hayo machafu mitandaoni baada yako. Dada zangu katika imani, imekuja katika hadith Rawa al-Imam Muslim an Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sanna fil Islam sunnatu hasanatan fa'amila bihi ba'dahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqusu ujurihim, yani ujurihim shay'un. Yani imekuja katika hadith kuwa mwenye kuhuisha au atakayeanzisha katika Uislamu jambo zuri kisha likafanyiwa kazi huandikiwa mfano wa ujira wa mwenye alofanyia yani kazi jambo hilo. Waman sanna fil islam sunnatun sayyi'a fa'amila biha au fa'umila biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha wala yanqus min auzadihim shay'un. Yani kadhalika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuhuisha au mwenye kuanzisha jambo baya katika Uislamu likafanyiwa yani kazi jambo hilo baada yake huandikiwa dhambi mfano wa yule aliyeitendea kazi, wala hayapungui katika madhambi yao chochote. Dada zangu katika imani, kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat At-Takathur aya ya 8 akitukumbusha tena, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, bila shaka mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Dada zangu katika imani, katika mambo matatu aliyoomba Nabii Suleiman alayhi salam kuhusu shukri aljawarih, kuhusu yani shukrani ya neema ya viungo vya binadamu, la kwanza aliomba Nabii Suleiman alayhi salam ilikuwa ni Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe uliyeniumba nijalie na shukurani kwako kwa neema ulizonineemesha mimi na wazazi wangu. Pili akaomba wa an a'mala salihan tardahu, pia unifanye niwe ni yani mwenye kufanya amali njema Ziridhia. Na tatu akaomba Nabii Suleiman alayhi salam, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na unitie kwa rehema zako iliyotimia niyo miongoni mwa waja wako wema. Dada zangu katika imani, ikiwa tutazitumia viungo vyetu alivyotuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, kusema uongo, kuchukia watu, kutusi, kusengenya watu au kujiona mitandaoni, itakuwa ile shukrani tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala hatujaitoa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, i'malu ala Dauda shukra, fanyeni enyi wana wa Daud matendo mema hali ya kuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, ama sababu saba za kumtaka Muislamu asitumie mitandao za kijamii vibaya. Kwanza kabisa, sababu ya kwanza ni kuwa ni kufuatia yani dalili ya Qur'an na Sunna. Yani dada zangu katika imani, angalia nini kwanza kabisa unachotuma, kwani tunatakiwa yani tuegemeze vitendo vyetu kwa mujibu wa nini? Wa Qur'an na Sunna. Pale tunapotaka kutuma chochote kile chenye kheri, chenye manufaa kwa umma, tuangalie nini tunachotuma, kwani tunatakiwa chochote tunachokituma kiambatane na Qur'an na Sunna, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Imran aya 31, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, rehma na amani zikushukie, mkiwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala na atakughufurieni dhambi zenyu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kughufuria, mwenye kurehemu. Sababu ya pili, dada zangu katika imani, ya kumtaka Muislamu asitumie mitandao za kijamii vibaya ni kwamba kuna hadithi nyingi zilizo dhaifu lakini zinafanywa kuwa na nguvu ndani ya mitandao za kijamii. Pia kuna hadithi za uongo. Hilo utalielewa utakapokuwa makini pamoja na kufuatilia kila unachotuma au kutumiwa. Kutokana na Abdullahi bin Amr bin al-As amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja, na hadithieni habari za Bani Israil, wala hakuna kosa, na yeyote atakaye nizulia uongo moja kwa moja basi ajitayarishe yani makazi yake ndani ya moto wa Jahannam. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari. Jambo la tatu au sababu ya tatu ya kumtaka Muislamu asiitumie mitandao za kijamii vibaya, dada zangu katika iman, bila shaka itakuwa yani umepata kupokea ujumbe mfupi au SMS au forward ya simu yako inayosema tuma kwa watu 10 utapata habari nzuri, au tuma kwa watu 20, na kama utapuuza kitu kibaya kitakupata. Hizi ni mambo ambayo kwamba zinaenea katika mitandao ya kijamii. Dada zangu katika imani, ni vyema upuuzilie mbali ujumbe kama huo, kwani kama ni kweli aliyekutumia ni Muislamu, haikumpasa kukulazimisha, bali wajibu wake ni kutoa ushahidi wa Qur'an na Hadith ili Muislamu aelewe umuhimu wa hilo analokutumia. Sio wajibu wake kukulazimisha kutii kwa kuisambaza. Hiyo ni khiari yako dada zangu katika imani. Na kuhusu mambo ya ghaib, yani mambo yaliyojificha, ni mambo yaliyo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe anayemiliki ghaibu ya Kukwambia yani utapata habari nzuri ama litakukuta jambo baya. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika na majini hawakujua ilmu ya ghaib, kwani Jibril alayhi salam alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nipe habari ya Kiyama. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuulizwa si mjuzi kuliko mwenye kuuliza. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim na kadhalika imepokewa na Abu Daud na At-Tirmidhi na An-Nasai. Kadhalika dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran Suratul Luqman aya ya 34, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun biayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu ya saa, yani elimu ya kiyama, na anateremsha mvua na anajua yale yaliyomo katika tumbo la uzazi, na nafsi yoyote haijui nini yani itachuma kesho, na nafsi yoyote haijui itafia katika ardhi gani. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yote, mwenye upeo wa habari za dhahiri na za kufichika. Dada zangu katika imani, sababu ya nne ya kumtaka Muislamu asiitumie mitandao za kijamii vibaya ni kwamba tujaribu sana kusoma vitabu vilivyo sahihi za Kiislamu badala ya kusubiri tu SMS au forwards ndani ya WhatsApp yako au ndani ya WhatsApp zetu. Utaratibu huu utakupa au utatupa umakini zaidi, kwani utatuma yani kitu ambacho nawe umekifahamu, umekisoma na umekielewa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratu Zumar aya ya 9, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Na kadhalika anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Mujadala aya ya 11, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala atawainua wale walioamini miongoni mwenyu na waliopewa elimu daraja za juu. Pia kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu anatufahamisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yani kutafuta ilmu ni faradhi juu ya kila Muislamu, na hadithi hii imepokewa na Ibn Majah na Sheikh Albani, yani akasema ni sahih katika Sunan Ibn Majah. Dada zangu katika imani, sababu ya tano ya kumtaka Muislamu asiitumie mitandao za kijamii vibaya ni kwamba yani mitandao ya kijamii huenda yani kukampotezea Muislamu muda wake, yani katika SMS na katika maforwards zinazovuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratu Tauba aya ya 65 hadi 66, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala in sa'altahum layaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum inna ta'fu an inna na'fu an ta'ifatin minkum wa nu'adhibu ta'ifatan biannahum kanu mujrimin. Na ukiwauliza bila shaka watasema hakika tulikuwa tunaporojo na tunacheza. Sema, je, mlikuwa mnamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala istihza na aya zake na mtume wake? Msitoe udhuru, mmekwisha kufuru baada ya kuamini kwenyu.
Tutaliadhibu kundi miongoni mwenyu na tutaliadhibu kundi jengine kwa kuwa wao walikuwa wahalifu. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada zangu katika imani, katika kutilia mkazo nukta hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, chukua faida ya mambo matano kabla ya mambo matano: ujana wako kabla uzee wako, afya yako kabla maradhi yako, mali yako kabla ufukara wako, faragha yako kabla wakati utakaoshughulishwa na mambo mbalimbali, na tano, maisha yako kabla ya kifo chako. Hadithi hii imepokewa na Al-Hakim. Dada zangu katika imani, sababu ya sita ya kumtaka Muislamu asiitumie mitandao za kijamii vibaya ni kwamba kama SMS au forwards za simu ni nzuri, yenye mafundisho sahihi ya Quran na Sunna, tusiache kuitumia, yani kuituma yani kwa Waislamu wengine, pamoja na kumwombea dua mtumaji wa SMS hizo. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote anayelingania katika uongofu atakuwa na ujira mfano wa ujira wa anayemfuata, hatapunguziwa kutokana na ujira huo chochote. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Na jambo la saba, dada zangu katika imani, wao sababu ya saba ya kumtaka Muislamu asiitumie mitandao za kijamii vibaya ni kwamba muziki, pombe, kamari, shirk, picha za uchi na mengineo yanayofanana na hayo ni haram ndani ya Uislamu. Hivyo basi SMS forwards yoyote yenye yanayohusiana na hayo haifai kutumwa wala kutumiwa Muislamu, ikiwemo muziki ambao unakwenda kama kwaya za kanisani, na wakati mwingine utakuta yani zinatumwa slideshow ambazo asili yake ni kutoka kwa Wakristo zenye kutaja maombi ya Wakristo ya kumwomba Jesus. Waislamu wakazigeuza neno Jesus na Lord na kuandika yani Allah, kisha wakazituma zionekane kama ni dua za Kiislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Maida aya ya 90, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, hakika pombe na kamari na masanamu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli ni najis na yani chukizo kutokana na kitendo cha sheitani, basi jiepusheni navyo mpate kufaulu. Dada zangu katika imani, mwisho kabisa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atughufirie sote kwa yale tunayoyajua na tusiyoyajua. Shukran jazila wa barakallahu fikum.